Kunyima haki zao na kupola mali zao yana baraka. Tunapanda mbegu mbaya, na ndio maana familia, watoto wengi wa viongozi, hasa viongozi waliokuwa na changamoto za kula rushwa na kunyima haki zao watu, familia zao hazikai salama. Unajua, bahati nzuri mimi na sura mbili, upande mmoja ni mtu wa Injili nitakutwanga, upande wa pili nitakurudi kwenye sheria ya serikali. Kwa tuepuke hiyo laana ya kukandamiza haki za watu wengine na kutokuwajibika. Tunafika mahala ukisikia mara ya kwanza wanasema TAKUKURU hivi mna taarifa, hebu chunguzeni. Ya kwanza, ya pili, TAKUKURU mna taarifa, hebu chunguzeni. Ya tatu nitamtafuta Mduni, mtolee mtu wako hapa. Sitaki mimi nikwambie chunguza, unatakiwa uje na taarifa kwamba mheshimiwa, pale kuna rushwa, ule mradi watu wamekula pesa na ile pesa ni ya umma, rushwa, tunaomba kibali chako tuproceed. Sio mpaka mwanasiasa, kiongozi wa siasa anakuja kugundua kuna nini, alafu wetu unasema kuna vyombo. Hilo sio kwangu. Nataka kila kiongozi awe proactive. Sio yani, sio tunaenda kwa hivi unafahamu La, hebu muandikie barua hapa, tunataka uchunguzi ufanyike. Mna watu kila mahala. Vinginevyo hao watu wanapiga umbea, hawafanyi kazi. Kwa hiyo niwaombeni sana, kila mtendaji ahakikishe anafanya kazi yake kwa uwajibikaji. La tatu ni usalama na ulinzi katika mkoa wetu. Hilo nafikiri ni given. Kakaangu amefanya kazi nzuri na mimi nitakazia hapo. Tunataka Arusha iwe salama salimini. Tumewapata watalii wengi sana, haitakuwa na heshima wakija wanakuta mji wetu hauko salama. Nikisema usalama namaanisha wa kila kitu, pamoja na usiku watu wafanye biashara. Hatutaki a giant sleeping, yani unaenda kwenye mji mkubwa alafu uliolala. Au watalii wakija hapa mjini hapa alafu eti baadaye wanaenda kulala. Hiyo hela tunaipata lini? Wametoka kwao kule hawajaja kulala huku, wamekuja kushangaa. Kwa lazima tuhakikishie usalama ikiwa pamoja na kamera zetu, taa zetu na mji wetu kuwa msafi unaoweza kufanana. Nilikuwa namdokeza rasi siku moja ya kwamba inabidi ifike hatua akae na ndugu zangu wale wenye mabasi, hizi taxi nani, hizi daladala zetu za hapa mjini, angalau na sisi Arusha tuwe na mabasi ya gorofa. Wale wao wa bia tuweke mabasi ya gorofa katikati ya mji, watu wakitembea wanaona na mlima Meru, wanapiga picha kwa raha zao. Na wenye majengo yao katikati ya mji lazima wapake rangi, kama hawezi tutabomoa. Hatuwezi kuwa na mji umejaa mchafu, rangi zinachanganyikana tu. Nishawaambia na watu wa National Housing lazima wapake nini? Mji wetu uwe upende, kama mji kazuri haka, kana mandhari nzuri. Ni sisi wenyewe kukapanga kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wetu.